Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16.
Yeremia 6 mstari wa 16.
Twende katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari ya mapito ya zamani,
iwapi njia iliyo njema,
i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu.
mkaende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu.
Basi na tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu ketie mahala pa juu mbinguni, ni jioni ya pekee tena tumekuja mikononi mwako. Watu wako wanapokea ujumbe na wanasalimisha mizigo ya shetani mikononi mwako. Tunakuomba kila mmoja ambaye ameamua kukufuata Kristo, usimtupe Bwana, mpokee kama mtoto wako, umkinge dhidi ya muovu Ibilisi
Amina. Amina. Amina.
atakapotamani kwenda kumjaribu na kwenda kumzongazonga. Baba, akutane na utisho wa upanga wako mtakatifu, na hatimaye akapate ushindi katika jina lako.
Amen. Amen.
Jioni ya leo tunalo somo zuri sana. Hebu fumbua mawazo ya yule mama, ya yule kijana, ya yule mzee, na mwisho wa somo hili watu wawekwe katika njia kuu, wasimame katika njia kuu, njia ambayo inatupeleka katika makao ya umilele.
Amen. Amina.
Tenda hivyo Bwana, tukiamini utakuwa pamoja nasi ukitupigania, ni katika jina lako Yesu, amina.
Amen.
Wito wetu katika majuma matatu ni watu kukimbia kutoka katika njia ambazo ni za uchochoroni, zile njia za kando kando, ili watu wote waje katika njia kuu. Njia kuu ndiyo njia pekee ya kutupeleka kwa Yesu Kristo, njia pekee ya kutufanya tuwe warithi wa ufalme wa Mungu. Njia zipo nyingi, njia zipo nyingi, njia zipo nyingi, lakini kuna njia moja tu, tena sio njia ya kawaida, ni njia kuu ambayo inatupeleka katika ufalme wa Mungu. Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12. Mithali 14 mstari wa 12.
Mithali 14 mstari wa 12.
Twende mtoto wa baba, kanyaga twende.
Neno la Bwana linasema, iko njia inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu,
Ipo njia ionekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Rafiki sikia, njia zipo nyingi na njia hizo zinaweza zikaonekana machoni pa mtu fulani, machoni pa watu fulani, machoni pa wenye kikundi fulani kwamba ni njia iliyo njema, lakini mwisho wake ni njia inayokwenda kukuangamiza. Ndiyo maana jioni ya leo wito wetu ni wote, wanadamu wote, tuje tusimame katika njia kuu, njia ambayo itatufanya tuwe warithi wa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Jioni ya leo somo letu linasema hekalu lenye thamani sehemu ya kwanza. Hekalu lenye thamani sehemu ya kwanza. Hekalu. Hekalu ni nini? Katika makanisa yetu, katika madhehebu mbalimbali tunayo makanisa, na makanisa haya tunaita ni hekalu, ni mahekalu ya Mungu. Na tunapokuwa makanisani tunajifunza na kuhimizwa na viongozi tuwe watiifu, tuwe watu wenye kicho katika hekalu la Mungu. Na hata kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 20, neno la Bwana linasema, Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na ikae kimya mbele zake.
Mbele zake.
Hekalu kwa namna nyingine au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni mahali ambapo watu wa Mungu wanakutanika kwa ajili ya ibada. Ni mahali ambapo watu wa Mungu wanakutanika. Kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 6.
Mithali 31.
Naomba unifuatilie kwa makini. Tunaenda kubainisha na kugundua elimu ambayo wenzetu wanaitumia kufundisha na kuwalaghai watu Kuwatoa kwenye njia kuu ya Biblia, wanapelekwa mtaroni, waenda kunywa maji yanayotiririka. Twende Mithali 31:6.
Anasema mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Anasema anayetoka, yani anayekaribia kupotea, mpe nini?
Kileo.
Anywe, azidi kuchanganyikiwa, akose njia, aende zake kabisa. Haleluya!
Amina.
Jamani, mimi ndo nimesema au Biblia?
Biblia.
Mtumishi, wenda ni maneno yangu. Hebu rudia Biblia yako, na wewe fuatilia Biblia yako. Twende,
Nitarudia.
rudia.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Mtu ambaye ameshachanganyikiwa sasa haeleweki, wewe msindikize kwa kumnunulia pombe. Haleluya!
Amen.
Yaani Biblia ni tamu saa zingine jamani.
Kama sega la asali.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza,
No.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Hapo ndipo pamezua jambo. Mtu mwimbaji mmoja aliimba, ya mambo yamezua mambo, mambo yamezua mambo. Sikiliza, hapa ndipo mambo yamezua mambo.
Mambo.
Kanyaga, twende kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23.
Timotheo wa kwanza 5:23.
Kanyaga twende, mtoto wa baba.
Neno la Bwana linasema, tokea sasa usinywe maji tu,
Linasemaje? Kuanzia sasa usinywe maji tu,
lakini tumia mvinyo kidogo
lakini tumia mvinyo kidogo
kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara.
kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yanayokupata mara kwa mara. Rudia mtumishi, hapo ni patamu.
Ni patamu, ni patamu.
Na nyie mmepaona? Mmepaona?
Ndiyo
Hebu parudie mtumishi.
anasema, tokea sasa usinywe maji tu,
Anasemaje? Kuanzia wewe unanisikiliza, kuanzia sasa hivi usishindie maji tu, lakini
lakini tumia mvinyo kidogo
tumia kapombe kidogo kwa sababu ya tumbo lako.
kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara.
Wewe tumbo lina vimba vimba, sijui tumbo limefura, sijui nini, kawekamo kapombe kidogo, mambo yafanye nini?
Yaende vizuri.
Ninasema mimi au Biblia?
Biblia.
Ambao wanasema kuanzia leo mimi tumbo likinikorofisha pombe juu, punga mkono. Sasa nyie mpungi, jamani, bado mnapingana na Biblia? Hawajalielewa. Mtumishi, kanyaga tena.
Mimi hapa
Kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23.
nirudie na 5:23 anasema, tokea sasa usinywe maji tu,
Ndiyo. Anasema kuanzia sasa usinywe maji tu. Wewe unayenisikiliza popote pale ulipo Tanzania,
lakini tumia mvinyo kidogo
lakini tumia pombe kidogo.
kwa ajili ya tumbo lako.
Wangapi ambao matumbo hayawasumbui? Punga mkono kama una tumbo halikusumbui. Hebu punga mkono. Yaani nyie mko salama, tumbo halivurugi, tumbo haligomi. Hakuna hata siku moja tumbo likakataa ugali. Nyie kwa mwaka wa siku 300 sijui na ngapi mnapiga msosi mchana, asubuhi, jioni bila tumbo kugoma. Jamani. Aye, hey, na nyie ni noma kwa kweli. Sasa mtoto wa baba
Mimi hapa mtoto wa baba nipo.
upo mpaka hapo, watu wameshachanganyikiwa hapa. Huyu mwinjilisti leo ana ajenda gani kwanza kwa ajili ya mkutano huu? Anauvuruga au anautengeneza? Watu naona wamechanganyikiwa hapa. Sasa
Na
twende kitabu cha Petro wa pili
Petro wa pili,
sura ya 3
Petro wa pili sura ya 3.
mstari wa 16
Na
hadi 18. Kanyaga twende.
nami nitakanyaga kama ilivyoandikwa
Tumeshakubaliana na Biblia imesema, na watu wale wanaofundisha kwamba unywe maji, unywe na pombe kidogo, kumbe wana ajenda yao kwenye nini?
kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Na Biblia imefanya nini?
Imesema
Imesema. Na wote wenye Biblia kwenye simu na kwenye nini, simu zao zote zinasema hivyo, wala sio mimi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kumbe kunywa nani, kunywa mvinyo au kumnunulia mtu ambaye haeleweki eleweki, wewe unaona kama anakupotezea muda, piga pombe, achanganyikiwe, asogee, apotee.
apotee.
Hebu sasa niulize, ni wangapi waliwahi kunywa pombe kwa sababu ya tumbo linavuruga, tumbo linasumbua? Hebu punga mkono. Wapo. Wewe unakataa. Wapo. Si mikono imenyoshwa? Wapo.
Na Biblia imesema. Msomaji, hilo nalo ulikuwa unalijua?
Mimi hapa Ninashangaa, linanishangaza.
Limekushangaza. Twende kitabu cha Petro wa pili 3:16 hadi 18.
Now Petro wa pili 3 aya 16, neno la Bwana Mungu linasema vile vile kama katika nyaraka zake zote pia
Kanyaga twende. Inasemaje? Sikiliza, anayezungumzwa hapa ni Paulo, na aliyeandika kitabu cha Tito ni Paulo, aliyeandika kitabu cha Timoteo ni nani? Ni Paulo.
Paulo
Na sasa anaanza kwa kuripoti hivi, na kama ilivyo
katika nyaraka zote
katika nyaraka zote,
akitoa humo habari za mambo hayo.
Paulo akitoa habari za mambo hayo katika nyaraka hizo,
Katika nyaraka hizo yamo mambo
yamo mambo, wapendwa,
ambayo ni vigumu kuelewana nayo,
ambayo ni vigumu kuelewa kama hayo, na mambo hayo watu wasio na elimu ya Biblia, sio degree, sio master, hapana.
na mambo hayo watu wasio na elimu
Watu wasio na elimu ya nini, wapendwa, wanafanyeje?
ya Biblia, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine
Wasio imara katika imani wanayapotoa potoa tu wanavyopotoa na maandiko mengine
kwa uvunjifu wao wenyewe.
kwa uvunjifu wao wenyewe. Umemaliza 18.
18 18 anasema, lakini kueni
Anasema twende lakini muwe, yani kwa lugha nyingine kuweni katika neema
katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Utukufu una yeye sasa na hata milele.
ndiyo hata milele. Sikiliza rafiki, kwenye vitabu vya Paulo kuna mambo makubwa, kuna mambo magumu, na watu wengi wasio na elimu ya dini, wasio na elimu ya kiroho, wasiowezeshwa na Roho Mtakatifu, wanaanza kutafsiri kwa mawazo yao, na mwisho wake wanaanza kuyapotoa kwa sababu hawayaelewi. Na kwa sababu hawayaelewi, anapoulizwa swali lazima ajitetee, kama ni paroko, kama ni padri, kama ni askofu, kama ni mwinjilisti, kama ni mchungaji, lazima aanze kujitetea. Na huko kujitetea watu wanatoka kwenye mstari wa Biblia. Sasa msomaji wangu,
Mimi hapa
nataka niwape kanuni ya kusoma Biblia. Unaposoma Biblia, zingatia mambo yafuatayo. Moja, unaposoma fungu, unaposoma aya, unaposoma sura au unasoma kitabu fulani, zingatia kujua hivi: ni nani aliyeandika fungu husika unalolisoma. Zingatia ni nani aliyeandika fungu hilo unalolifanya nini? Unalolisoma.
unalolisoma.
Na hilo fungu limeelekezwa kwa nani? Nani anayezungumziwa kwenye hilo fungu? Na la tatu, dhumuni lake kuliandika hilo fungu kwa huyo mtu au kwa hao watu ni nini? Haleluya!
Amen.
Usipofahamu hayo, utajikuta umetoa watu kwenye njia kuu na hatimaye unaanza kufundisha kinyume. Sasa anayeandikiwa kitabu hichi, aliyeandika mwandishi ni Paulo, na anayeandikiwa ni nani?
Tito
Timoteo. Katika kitabu cha Timoteo sura ya kwanza, Timoteo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 na ngapi?
na 3
Na 3. Mwandishi ni nani?
ni na Timotheo,
Paulo. Sawa sawa. Anayeandikiwa ni nani? Timoteo. Sawa sawa.
ndiyo
Hebu twende kitabu cha Timoteo wa kwanza sura ya kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza.
Ndiyo.
Naam.
Twende soma.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza aya ya ngapi?
Changamka, sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza anasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja letu, kwa Timotheo mwanangu.
Anasemaje? Ndiyo. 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 Sikiliza. Paulo anajitambulisha, anaandika yeye, na anapoandika anamwandikia nani?
Timotheo.
Timoteo. Anamwandikia Timoteo. Kwa nini Timoteo anaandikiwa? Kuna shida gani? Kuna shida gani? Sikiliza. Timoteo, kipindi Paulo anamwandikia waraka huu, Timotheo alikuwa ni kiongozi wa kanisa ambaye kwa wakati huo angeitwa mchungaji wa kanisa anayelisimamia kanisa. Na miongoni mwa wanadamu wote ambao wamewahi kutokea dunia hii, ambaye amewahi kuwa mpole kuliko wanadamu wote ni nani? Ni Musa. Namba moja. Mwanadamu ambaye amewahi kuwa mpole kuliko wanadamu wote duniani ni Musa. Wengine walifuatia. Miongoni mwa watu pia walikuja kuonekana ni wapole kupita kiasi ni nani? Timotheo. Sasa ni Timotheo ambaye ni mzee ambaye ni mchungaji au ni mzee wa kanisa, akiwa mpole kupita kiasi, ni mpole mno. Sasa Paulo anasikia habari za kanisa ambalo analiongoza nani?
Timotheo.
Timotheo. Mambo yamevurugika, na kwa sababu mambo yamevurugika, Timotheo ni mpole, hawezi akakemea dhambi. Na kwa namna hiyo Paulo anajua utaratibu wa kanisa la Mungu, namna ambavyo linapaswa lisafiri. Hivyo anamwandikia barua akimtoa, akimpatia maelekezo, akimpatia maonyo namna ambavyo yeye kama kiongozi wa kanisa anapaswa alisimamie kanisa. Timotheo wa kwanza 1:8.
Timotheo wa kwanza 1:8.
Twende.
Neno la Bwana linasema, lakini twajua kuwa sheria ni njema.
Linasemaje? Na twende kitabu cha Timotheo wa kwanza 2
Timotheo wa kwanza sura ya 2.
fungu la 7. Hapa tunatafuta sababu ni kwa nini Paulo amwandikie Timotheo waraka huu ya kwamba atumie maji, asitumie maji tu, bali atumie nini? Mvinyo, yani pombe kidogo kwa ajili ya tumbo lake na magonjwa yanayompata mara kwa mara. Sababu ya pili ya kuandikiwa, twende.
Timotheo ya kwanza 1:7.
Umekosea.
2:7.
Twende.
Anasema, nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume.
Ndio. Nami kwa ajili ya huo yeye Paulo aliwekwa kuwa mhubiri na mtume kama mimi nilivyo.
Nasema kweli, sisemi uongo.
Yeye asemi uongo, bali anasema nini?
Ukweli.
Ukweli. Ehe.
Mwalimu wa mataifa katika imani na kweli.
Ndio. 14, twende fungu hilo hilo.
14 anasema, wala Adamu,
Fungu la 14 katika wa kwanza Timotheo sura ya 2.
naam, ndivyo linavyosema.
Inasemaje?
Wala Adamu, anasema wala Adamu hakuumbwa kwa, nitarudia, wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa.
Ndio. Wala Adamu hakudanganywa, bali mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya nini?
Ya kukosa.
Ungeanzia hapo juu kidogo 13. Sikiliza kinachotokea hapa ni nini? Timotheo akiwa kiongozi wa kanisa ni mpole kupita kiasi, kanisa limechafuka, migogoro imeingia, wanawake wakaanza kutawala wanaume na wako gangari. Wanawake sasa wakaanza kuvaa suruali zinazobana, unafikiri ni askari wa kikoloni wa zamani, makalio yamebanwa mpaka yanalia, lakini aliyevaa kwa ajali. Mambo yakaanza, fujo zikaanza ndani ya kanisa. Sikiliza, wakaanza kusuka nywele, nywele zinasokotwa mpaka kwenye makalio. Wanawake ni wanawake ndani ya kanisa. Mwanaume gani sasa aseme ndani ya kanisa? Wanawake wamekuwa wanawake ndani ya kanisa, hawaamiliki, hausemi nini. Walikuwa na uwezo, wewe mwanaume ukizungumza ndani ya kanisa, wakakuita pembeni kikundi fulani cha wanawake wenye kiburi, wakakushughulikia. Kanisa likaingia shida. Sasa Paulo anasikia habari hizo. Twende kitabu cha Timotheo wa pili
Na
sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 5. Kanyaga twende, muda wetu si rafiki.
Timotheo wa pili sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 4 hadi ya 5 anasema, na kuagiza mbele za Mungu
Hadi ya 5. Kanyaga. Na kuagiza, yaani hayo ni maelekezo anapewa sasa Timotheo. Paulo anamwambia Timotheo, wewe na kuagiza mbele za Mungu
na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa
na mbele za Kristo Yesu atakayekuja kuwahukumu waliokufa wako makaburini watafufuliwa na wale watakaowakuta hai
kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
kwa kufunuliwa kwake. Twende lihubiri neno.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao,
Anamwambia Timotheo, sikiliza, wewe unachopaswa kusema kukifanya ni kulihubiri neno kwa wakati na yaani hata kama utakutana na changamoto, wanawake watakutukana, watafanyeje, lakini katikati ya kutukanwa, katikati ya kudharauliwa, wewe Jiangalie, bado neno la Mungu linakufaa kuhubiri.
ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote
Karipia, wakemee hao na uonye kwa uvumilivu wote na mafundisho, kwa sababu kanisa limepotoka, kila mtu anafanya anavyotaka.
na mafundisho,
Ugomvi si ugomvi ndani ya kanisa. Anapewa amri akemee, anayeleta fujo kemea, mpa onyo, anayefanya hivi karipia, fundisha kwa unyenyekevu wote na upole,
maana utakuja wakati
kwa maana wakati utakuja,
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
wakati ambao wao washiriki wako waliochanganyikiwa hao watakataa mafundisho ya uzima
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
na kuzifuata nia zao wao wenyewe.
watajipatia walimu makundi makundi,
Watajipatia walimu wa makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
kwa sababu wana masikio wanaojua kutafiti sana,
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
nao hawatasimama kwenye kweli, watafanya wanayoyataka wao.
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Wao watakuwa wanasikiliza hadithi za uongo kuliko mafundisho ya neno la Mungu.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote,
Bali wewe Timotheo, wewe uwe na kiasi, usiandamane na kina mama hao waliopotoka.
vumilia mabaya,
Uvumilie mabaya yao wanayokufanyia.
fanya kazi ya mhubiri wa Injili,
Wewe unachotakiwa kufanya ni kusimama kwenye ukweli ambapo mimi nimesimama leo.
timiliza huduma yako.
Wewe unachopaswa kufanya ni kutimiliza huduma yako. Aachana na wanawake waliogeuka, wameharibika. Kitabu cha Timotheo wa pili. Kitabu cha Timotheo, twende kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 8 mstari, sura ya pili mstari wa 8 hadi 13.
Timotheo wa kwanza
Sura ya pili mstari wa 8 hadi 13. Kanyaga twende msomaji wangu.
anasema, basi nataka wanaume wasarishe kila mahali.
Anasema kwa sababu wanaume katika kanisa hilo enzi hizo, wanawake wamewadharau wanaume, na hala mwanaume akifundisha mwanamke hawezi kumsikiliza, kwa sababu walikuwa wanawake wenye cheo ambao wakisimama wakifunga vilemba, kwa kweli akivaa gauni akapigilia saa zingine na suruali kake, wengine wamevaa vimini, wengine wamebana makalio, wengine walikuwa wamevaa hereni kama babakuli ndani ya kanisa. Sasa anawaambia, sikiliza, anawaambia twende.
Anasema huku wakiinua mikono iliyotakasa pasipo hatia
Sasa mimi Paulo ninatoa agizo kwa kanisa, wanaume wanaruhusiwa kuomba, yaani kusali. Sasa hawa wengine wanapotosha hapo, wanasema eti wasalishe, yaani eti azae na kila mmoja moja tu popote. Sio hivyo. Anachomaanisha hapa ya kwamba wanaume waweze kusali mahali popote, wala wasizuiliwe na hao wanawake waliopotoka. Twende.
wala majadiliano.
Ndio
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kustiri.
anatoa kanuni na taratibu kwa kanisa kwamba hivyo, kwa sababu kanisa limechafuka, Timotheo, wanawake wamevaa hereni mpaka kwa mahereni kama majagi yamening'inia yanaelekea kwenye matiti. Sikiliza, wengine wamevaa mabadi, wengine wamevaa wamebana mpaka wewe unapohubiri wanakutesa. Sasa sikiliza, sikiliza Timotheo, nakupa utaratibu wa namna ya kanisa la Mungu liwe. Anasema hivyo basi, wanawake wasifanye nini?
Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kustiri
Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kusitiri.
pamoja na adabu nzuri
Wewe umevaa tu viungo vyako huko kanisani, viungo vyako tu viko nje nje, wanashangilia mpaka watoto waliozaliwa jana.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Twende twende. Wao wanawake wacha Mungu waliomo ndani ya kanisa, utaratibu wa Mungu, wanawake hawapaswi kusuka nywele, hayo ni machafuko.
wala kwa dhahabu na lulu
Wasijipambe pambe, wasijipambe pambe hayo masikio yaliyoning'inia hereni mpaka kwenye matiti. Wengine wamevaa mabangili 200 kwenye mkono moja. Huo sio utaratibu wa kanisa la Mungu.
wala kwa nguo za thamani.
Wala kwa nguo za zamani. Wewe nguo inanunuliwa 50,000, wewe unaenda kufuata Uingereza kwa milioni 2, ili ukija kanisani ukivaa gauni lako kanisa lote ligeuke likuangalie wewe. Toa utaratibu wa kanisa, namna ambavyo kiongozi wa kanisa. Na kwa sababu gani Paulo anamwambia Timotheo afanye hayo? Alijua utaratibu wa Mungu jinsi ulivyo. Kitabu cha Torati 22 fungu la 5.
Torati
Sura ya 22 mstari wa 5.
Torati 22 aya ya 5.
Kanyaga twende.
Neno la Bwana Mungu linasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Linasemaje? Mwanamke hakupaswa kuvaa mavazi yanayomfaa mwana. Tena ungesoma Kiswahili cha kisasa hichi kingesema vizuri zaidi. Mwanamke asivae mavazi yanayomfaa mwanaume kuvaa. Twende.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Sasa wanawake katika kanisa hilo walivuka hatua wakavunja hayo. Walikuwa wameshafika hatua wanawake wamevaa masuruali, nguo zilizobana ndani ya kanisa. Sasa ni machafuko. Na sasa Timotheo, kwa sababu ni mpole, mzee wa watu, mchungaji mpole, yeye kila kitu sawa tu, kwa neema sawa tu. Sikiliza, hata leo madudu hayo yamejaa katika makanisa fulani fulani, na kwa sababu viongozi hawana elimu ya Biblia, hayo hayakemewi. Wanawake wamesokota kwenye makanisa hayo, wamesokota nywele mpaka kwenye visigino, rasta. Sikiliza, mwanzilishi wa rasta ni mtu mmoja asiyemfahamu Mungu ambaye anaitwa nani? Bob Marley, Jamaika. Asili ya rasta ni Jamaika, na aliye mwanzishi wake ni mpagani asiyemjua Mungu, anaitwa nani? Bob nani?
Bob Marley
Bob Marley. Kwa hiyo wewe mwanamke unapoenda kusuka, ngoja niwaambie, hata kusuka kwenda kilioni, twende kilioni, kuna mwanzilishi wake na alichokuwa amefanya nini? Alichokuwa ameplani, alichokusudia.
alichokusudia.
Kuna dada ambaye ni mwanzilishi wa vimini, anaitwa Dada Mary, ni Mwingereza. Alipohojiwa akaulizwa, wewe kwa nini ulibuni vazi hili la miniskirt? Kwa nini ulibuni? Akasema, mimi nilibuni vazi hili kwa sababu mwanamke anapovaa vazi hili, mwanaume akimuona tamaa yake iwake haraka kwenda kufanya ngono. Alafu wewe leo unatuijia kanisani umevaa miniskirt yako hapo na viatu ambavyo vina visigino inchi 32, unakuja kaa, alafu eti ukikaa unatuwekea kitambaa mbele, unatutaka wahubiri ili iweje hapa? Yaani ili iweje? Unataka tusiende mbinguni kwa ajili yako? Badilika sasa.
Amen.
Badilikeni. Hayo ni mambo ambayo wacha Mungu, kanisa la Mungu lililo kweli linalosafiri kwenda mbinguni halibebani na mambo hayo.
Amina.
Na kuna somo linakuja mbele, tutaenda kuyafafanua mambo hayo ya mavazi kwa uzuri zaidi. Sasa sikiliza rafiki,
Mimi hapa
twende taratibu, naomba unifuatilie. Turudi kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 23, tujue lengo, kwa nini fungu hilo liliandikwa. Fungu hilo liliandikwa kwa nini? Twende.
Timotheo ya kwanza 5:23
Naomba usome kipengele baada ya kipengele, twende.
anasema, tokea sasa usinywe maji tu.
Anasema tokea sasa, anaambiwa Timotheo usinywe maji tu. Sikiliza, ukikutana na neno maji kwenye Biblia, kuna matumizi ya maji kulingana na muktadha wa fungu husika. Kuna mahali maji yametumika kama Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Kuna mahali maji yametumika kama machafuko, mawimbi, machafuko. Sikiliza, kuna mahali maji kwa mujibu wa fungu hili aliyoandikiwa Timotheo, maji maana yake ni upole. Haleluya!
Amen.
Katika ulimwengu mzima ni kinywaji gani ambacho hakina chachu yoyote hata chembe? Ni kinywaji gani?
Maji.
Ni kinywaji gani? Nawauliza washiriki na waumini wote, ni maji.
Maji.
Hivyo basi maji katika fungu hilo linawakilisha upole. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, kuanzia sasa Timotheo, wewe usiwe mpole tu, bali
Lakini tumia mvinyo kidogo.
mvinyo maana yake ni ukali. Kuna kinywaji ambacho ni kikali kama mvinyo. Na wauliza nyinyi mnaonisikia, kuna kinywaji kikali ambacho wewe ukiinywa mpaka unafumba macho.
Hapana.
Ni nini?
Pombe.
Hebu tu, yani mnipeni support. Ni nini jamani? Mvinyo. Kwa hiyo katika fungu hili mvinyo umesimama au imesimama badala ya nini? Ya ukali. Tunarudi mwanzo, anaambiwa Timotheo, kuanzia leo usitumie upole tu, bali tumia na nini?
Na ukali kidogo.
Na ukali kidogo.
Ukali kidogo, ukali unaotumia usididi. Twende.
Mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo.
Ehe. Tumbo, tumbo, sikiliza, usidhani tumbo linalozungumzwa hapa ni hilo tumbo lako la kubeba samaki, sato, sangara. Wengine wanakula nembe, kamongo na kadhalika, wengine nao wanakula kumbikumbi japo hawaliwi, wengine wanakula nao mende na kadhalika. Sikiliza, sio hilo tumbo. Tumbo linalozungumzwa hapa ni kanisa. Haleluya!
Amina.
Sikiliza, tumbo linafananishwa na kanisa kwa sababu gani? Tumbo lenyewe linapokea chakula chochote ambacho wewe umekipatia nafasi kiingia wapi?
Tumboni.
Mdomoni. Likikubali kuingia mdomoni, macho yakiridhia, inaingia wapi?
Tumbo.
Kwa siku moja tumbo lako linaweza kubeba vyakula vya aina ngapi tofauti? Si ni vyakula vya aina tofauti tofauti vingi. Ndivyo ilivyo kanisa. Kanisa limekusanya watu wa kila aina, watu wa kila taifa, watu wa kila rangi, watu wa kila lugha. Kwa hiyo kanisa limekusanya watu wote wa kila aina, kama tumbo linavyokusanya vyakula vyote ambavyo umevila. Kwa hiyo anaambiwa Paulo kwa Timotheo, kuanzia sasa usitumie upole tu, bali tumia na ukali kidogo kwa ajili ya kanisa na nini?
Na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Magonjwa yanayozungumzwa hapo ni migogoro, matatizo ambayo yalikuwa hayaishi kanisani. Kila kukicha ni matatizo, kila kukicha ni ugomvi, kila kukicha ni kufarakana. Kwa hiyo anaambiwa Timotheo kwamba kuanzia sasa, Timotheo, wewe usitumie upole tu. Wewe kama kiongozi usitumie upole tu, bali tumia ukali kidogo. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matatizo na migogoro ambayo unaipata kila siku. Maana kule ameambiwa akaribie na kuonya. Utamkaribiaje mtu kama wewe ni mpole kiasi hicho? Kuna wakati, sikiliza, hata katika familia yako, wewe mama, wewe baba, kama utakuwa mpole katika kila kitu, hauwezi ukaendesha ndoa. Kama wewe baba utakuwa mpole tu kila kitu, hauwezi ukaendesha ndoa. Kama utakuwa mkali mkali kama ambavyo mama wa familia amefundisha, hautaendesha nini?
Ndoa.
Ndoa. Kuna wakati kwa kweli utatumia nini? Upole.
Pole.
Na kuna wakati upole unazidi, upole unapungua, unatumia nini?
Ukali
Kwa ukali. Mashemasi wakaambiwa watumie mvinyo watumie mvinyo kidogo.
kidogo.
Hapo anaambiwa mashemasi watumie na ukali kidogo. Sasa wewe shemasi, mimi leo ninahubiri hapa, mtoto anatoka huko anakuja anakojoa hapa hapa, alafu nakuja namchukua,
Nani katoto aka nako bwana hajafundishwa.
unampeleka. Kesho nikija hapa tena anarudi anakuja kukojoa hapa. Shemasi tena unakuja
Hata katoto akasikii, yani huyu.
unamchukua unampeleka. Kesho kutwa anakuja anakunya hapa, unakuja.
Yani katoto kiburi.
Sikiliza alichokuwa anamaanisha, akija siku ya kwanza akakojoa, tumia upole, muonye. Haleluya.
Amina.
Akija kesho yake akakojoa hapa, muonye. Kesho yake akija kunya hapa, kamata, zunguka huku, twanga twanga, fimbo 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 fimbo, peleka. Aisee, kesho yake akija, mawazo ya kuja hapa yakija kichwani, anaanza kuangaza, aliyemtandika jana yule yuko wapi? Akikuona huko mahali hapo unatazama hapa, haji haji. Kwa hiyo hata kwenye familia lazima baba utumie ka upole kidogo. Haleluya. Wazee wa kike tumesoma pale, wameambiwa watumie mvinyo kidini kidogo.
Amina. Kidogo.
Ni kwa sababu gani? Nyie kina mama wazee mlioko hapa au mabinti mnao walea kwa ajili ya kwenda kuolewa, wafundisheni katika upole, lakini kuna mambo mengine mtumie ukali kwa ajili ya kuwanyosha. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukamnyosha mtu kama kila siku wewe ni mpole tu.
Yaani binti yangu hata hajuagi kupika. Yaani waache tu watoto wangu jinsi walivyo.
Sikiliza, unamwandaa mtu ambaye hatakuwa mtu katika maisha yake ya mbeleni, na ndoa hataiweza. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao wana fikra na wana mawazo na wana mafundisho kwamba tumia pombe kidogo ila usilewe, fundisho hilo ni uongo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama njia uliosimama kwayo inafundisha fundisho hilo, kimbia hapo, unapelekwa uchochoroni.
Unaenda kuangamizwa. Kimbia uje hapa tumwabudu Mungu aliye kweli, upewe mafundisho yaliyoshiba, mafundisho yasiyo ya kubabaisha.
Amen. Amina. Amina.
Kwa nini ubabaishwe na mafundisho ya ovyo ovyo huko? Unafundishwa na walimu wasiokuwa na elimu ya Roho Mtakatifu. Unafundishwa na walimu, unafundishwa na askofu asiyeongozwa na Roho Mtakatifu, anaingiza mambo yake. Askofu anakaa hapo anapiga sigara, anamaliza na yeye anakuja kushika Biblia na kufundisha. Hivi wewe unayefundishwa una akili? Eh? Yaani padri anakufundisha, yuko mlangoni, yeye mmekaa kwenye viti anavuta sigara. Akimaliza anafanya anafutafuta kwenye ardhi anatupa hapo. Huyo naye akifika kanisani anaanza kuongoza. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli, na nyiwe milele. Yaani milele mtu ametoka kuvuta sigara kweli na wewe umekaa. Unadhani unaongozwa unakwenda mbinguni. Hebu tafakari. Tafakari rafiki, haya mafundisho haya sio ya kwangu. Na unapogundua uongo wa design hiyo, kimbia utoke hapo, unapelekwa jehanamu. Yaani mtu atoke kunywa pombe, ananuka pombe askofu, alafu anakuja anakufundisha eti anakuongoza kwenda mbinguni. Mbingu gani hiyo ya kuongozwa na watu wanaokunywa pombe? Mbingu gani unaongozwa na watu wanaovuta sigara? Kimbia hiyo njia uliopo inakuangamiza, unakwenda kupotea. Sasa wataniuliza mwinjilisti, wewe unatuambia maji ni upole, ukali, mvinyo ni ukali. Sasa tutaelewaje? Hebu tupe kafungu ili tujiridhishe kwa kweli kwamba maji ni upole.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Akasema kwa sauti kuu, mpendwa, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote
Wa pili naye akafuata akisema, umeanguka, umeanguka ewe Babeli, ule mji mkuu, maana wewe ndio unayewanywesha watu mafundisho kama hayo.
mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake.
Anawanywesha mvinyo wa ghadhabu ya uasherati. Ukisikia ghadhabu ujue mtu huyo amekasirika. Haleluya!
Amen.
Hazungumzia habari ya pombe za kienyeji. Twende,
Na mwingine malaika watatu akafuata
tega masikio. Watatu naye akafuata akisema kwa sauti kubwa, sio ndogo, mtu awaye yote akasikiliza mafundisho hayo ya kunywa kidogo na kuyapokea,
akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
akayakubali mafundisho hayo ya kunywa kidogo.
au katika mkono wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu,
Twende msomaji, tunaanza sasa. Hao watu ambao hawatamtii Mungu, wakisikiliza roho zinazodanganya, wakisikiliza mafundisho ya uongo, au wamemkataa Mungu na Mungu anachosema, au watakunywa katika nini?
mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji
Ehe, sikiliza, hawa watu watakutana na mvinyo wa ghadhabu ya Mungu, yaani kwa lugha nyingine watakutana na hasira ya nani?
Ya Mungu.
Iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na upole. Yaani nini? Upole tumesema ni nini?
Ni maji.
Maji. Hebu rudia fungu la 15, fungu la 10 na ngapi?
La 10 hilo.
Twende.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
Huyo mtu atakunywa katika hasira ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Sasa wewe unadhani Mungu anachanganya pombe na maji kwa akili ya kawaida? Nikuulize wewe. Yaani Mungu watenda ovu, waliotenda dhambi. Yaani Mungu eti anachanganya, achukue maji alafu anachanganya na mvinyo, eti ndio nao anawapa tena, eti hiyo ndio adhabu. Mungu afanye upuzi wa design hiyo?
Hapana.
Na kuuliza, Mungu achukue maji, achukue na pombe, ayachanganye kidogo, alafu awape waovu kwamba bwana, jipongezeni sasa. Hiyo ndio adhabu nayo wapa.
Hapana.
Adhabu anayowapa ni kuangamia milele, na ni hasira yake itawaka. Hasira hiyo ya Mungu Haitachanganywa na upole. Wapendwa, sikiliza, jioni ya leo Mungu bado anaita kwa sauti ya upole, bado ni mpole, bado ni mpole, anakuita mwanangu, njoo, njoo, njoo. Sikiliza, wakati utafika wapendwa, sauti ya upole ya Mungu haitasikika tena, itakuwa ni sauti ya ukali. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, aliyekwisha kupotea na azidi kupotea. Leo wewe, mimi tuna nafasi ya kusikia sauti ya upole kwa Mungu, lakini wanaopuuzia mafundisho haya, Mungu anasemaje? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4.
Ndio 21. Naam.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 aya 21.
Naam. Anasemaje?
Anasema, mnataka vipi?
Ndio. Nye, sikilizeni. Wewe kama ulikuwa unadhani kwamba neno vipi haipo kwenye Biblia, umechelewa kujua. Vipi mwanangu? Mko poa huko?
Tuko poa.
Mko poa huko wapendwa?
Tuko poa.
Mambo vipi?
Safi.
Sasa sikiliza. Biblia inasema, hebu rudia hapo mpendwa.
Mnataka vipi?
Nyie mliokaa mnaonisikia mkiwa Tarime kule, wale ambao wako Iringa, wale ambao wako Dodoma, wale ambao wako Mbeya, walioko kule Kakongo, sikiliza. Jioni ya leo mafundisho yanafunuliwa wazi hivi, bado wewe unakataa. Mungu anakuuliza kwa maneno mafupi, unataka vipi?
Nije kwenu na fimbo au nije katika upendo na roho ya upole?
Aje kwako na fimbo au aje katika upendo na roho ya upole? Sikiliza, hayo mafundisho ya kunywa kidogo ni ya uongo, ni ya uongo kwa herufi kubwa. Unadanganywa mpendwa, unapotezwa mpendwa, unaenda kuangamia. Kama ni askofu wako, kama ni padri wako, kama ni sijui nani, sikiliza, mwambie askofu, baba askofu, wanaitwa baba askofu, mwambie baba askofu, mimi kwa mafundisho haya kuanzia leo haunipati ngo. Haleluya!
Amen.
Maana nimegundua unanipeleka chocho, unaenda kulichinja. Kimbia kabisa.
Amina.
Biblia inasemaje kuhusu pombe? Twende haraka tumalizie. Kitabu cha Mithali 23 fungu la 19 hadi 21. Sasa sikiliza Mungu anavyotoa msimamo juu ya pombe. Twende.
23 Mithali aya 19 hadi 21.
Twende.
Neno la Bwana linasema, sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema.
Inasemaje? Wewe sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo katika njia njema. Ndio maana tunawahitaji mkae katika njia iliyo kuu. Twende.
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo,
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo,
miongoni mwao walao nyama kwa pupa.
wanaokula nyama ovyo ovyo mpaka mpunda wanakula. Twende.
Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini,
Kwa maana mlevi na mlafi wote wanaingia kwenye nini?
kwenye umaskini.
Yaani Mungu anajua mlevi anaingia kwenye umaskini, alafu anakuambia kunywa kidogo. Ni Mungu gani huyo asiye na akili? Mungu wetu na Mungu wangu hana akili za hivyo. Umemaliza hilo fungu?
Anasema na utepetevu humvika mtu nguo mbovu.
Umemaliza?
Naam.
Twende kitabu cha Mithali 23 29 hadi 35 haraka.
Anasema ni nani apigaye yowe?
Anasema ni akina nani wanaopiga yowe? Ni akina nani hao?
Ni nani aliyaye ole?
Yale yaani ana ole. Twende.
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani ambaye ana ugomvi usiokuwa na sababu, ukimsogelea unashangaa kofi pa? Twende.
Ni nani mwenye mgudo?
Oh. Anatembea. Twende, anasemaje mtumishi?
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Watu walio na jeraha zisizokuwa na sababu. Maana hata kutembea kwao anatembea kwa kubahatisha, hajui hapo kuna yaani mahali penye shimo, yeye anaona kwa ni mwinuko, akiweka mguu tayari chali. Twende.
Ni nani aliye na macho mekundu?
Walio na macho ni wekundu ni akina nani? Ninawauliza jioni ya leo. Twende.
Ni wale wakao sana kwenye mvinyo,
Ni wale wanaokunywa bia sana, macho yao ni tofauti tofauti.
Waendao kutafuta divai
Wanakwenda kutafuta pombe Wanajua vilabu vyote vya pombe vya Nyanama, wanajua vyote vya Kishiri, wanavijua vyote vya Bukaga.
iliyochanganyika.
Twende.
Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu,
Wakishamimina kwenye glasi inachunguliwa kwanza, inatazamwa kama inaridhisha. Twende.
Itiapo bilauri rangi yake ishukapo taratibu, Mwisho wake huuma kama nyoka.
Twende mtumishi. Oh, mwisho wake huuma kama
Fira.
Pombe itakuua rafiki, pombe itakuua rafiki, bia itakuua rafiki. Kimbia, tokana na bia. Wenda wengine wanasema kwa kweli mimi natamani niache, lakini mwinjilisti, niache kwa namna gani? Sikiliza, njoo kwa Yesu sasa, njoo kwa Yesu sasa kuweke huru mpendwa.
Amen. Amen.
Kitabu cha Mithali 20 fungu la kwanza.
Ilikuwa inaendelea kidogo.
Malizia.
Anasema macho yako yataona mambo mageni.
Ndio. Macho yako yataona maluelue, yani mtu akiwa anakuja unaona wako sita, mmoja yuko huku, mmoja yuko huku. Kwa hiyo na yeye kwa sababu mambo macho yanaona maluelue, mambo mageni, anataka kuepane na watu sita kwenye njia moja. Mwisho wake kisogo mtaroni. Mnapigiwa simu, mama, baba, mme wako yuko chali, yuko chali chakari.
Oh.
Viatu aliviacha jana, hatujui hata viko wapi. Ameshajikojolea mikojo toka juzi mpaka juzi kati mpaka leo. Hebu unganisha harufu yake mama, unaijua huko? Njoo, mme wako amelala. Twende.
Na moyo wako utatoa yaliyopotoka.
Utaongea mambo ya hovyo mpaka mbele za watoto na mpaka mbele za mama mkwe.
Nao utakuwa kama alalaye katikati ya bahari.
Naam. Ishia hapo. Twende kitabu cha Mithali 21, Mithali 20 fungu la kwanza tunapoelekea kumaliza.
Mithali 20 fungu la kwanza anasema mvinyo hudhihaki kileo,
Ndio. Anasema mvinyo udhihaki na kileo, kileo huleta ugomvi.
huleta ugomvi,
Umemaliza?
na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Anayekwenda kufanya mambo hayo, Biblia inakuambia wewe hauna hekima.
Oh.
Mithali twende kitabu cha mwisho. Fungua kitabu cha Isaya.
Na
Naam, ni karibu na mwisho. Kitabu cha Isaya 56
Isaya 56
fungu la 10 hadi 12.
fungu la 10 hadi 12 inasema walinzi wake ni vipofu,
Twende. Inasemaje? Yaani hao wachungaji wanaochunga makanisa hayo ni vipofu, hawajui lolote.
wote pia hawana maarifa,
Hawana maarifa. Wanaohubiri kwamba kunywa kidogo usilewe, hawana maarifa. Na sio mimi, ni Biblia. Na kesho ukinishtaki nitakusomea Biblia. Twende.
wote ni mbwa waliobubu.
Wote hao ni mbwa waliobubu. Sisemi mimi. Tafadhali, tafadhali tuheshimiane. Sisemi mimi.
Amina.
Ninayosema ni nini?
Ni Biblia.
Hebu rudia hapo, rudia hapo.
Anasema walinzi wake ni vipofu,
Hey. Hao wachungaji waliopewa kulinda makanisa hayo, hao wachungaji, hao maaskofu, hao mapadri wanaochunga makanisa hayo, Biblia inasema ni walinzi, ni vipofu,
vipofu, wote pia hawana maarifa,
hawana maarifa yoyote kuhusu neno la Mungu.
wote ni mbwa waliobubu.
Haleluya, haleluya!
Amina, amina,
Kama ni mbwa, unakubali kuongozwa na mbwa, unakubali kuongozwa na mchungaji ambaye ni mbwa kwa mujibu wa Biblia. Sio mimi, ni Biblia rafiki. Na wewe ambaye unanisikiliza ukiwa nyumbani, fungua kitabu, fungua Biblia, itakuelekeza haya tunayoyasoma. Sio ya kwangu, siyatoi mfukoni kwangu, ni neno la Mungu, dira isiyo na shaka.
amina. Hawawezi kulia,
Au ni mbwa bubu, hawezi hata kuhubiri, hawaelewi, hata kwambia tu oh, pambio nyingi pale msalabani Yesu ali piga vigelegele pale msalaba yote alikwisha. Oh, Kalvari. Mbona wewe uimbi hapo nyuma? Eh? Yaani hawajui hata kuhubiri. Twende.
Huota ndoto,
Wanaota ndoto tu. Wewe akiona kabinti kazuri kazuri, kesho anakuambia ho, mama, unajua mtumishi alikaa akaota huyu binti yako nyota yake njema ni kwangu mimi mwenyewe. Sikiliza, wanaota ndoto za nini?
hulala, hupenda usingizi.
We, wanapenda usingizi kuliko kujifunza neno la Mungu, waje wawalishe watu wake.
Naam, mbwa hao
Naam. Hao mbwa, yani hao hebu tulia.
wanachoyo sana,
Hao mbwa kwa mujibu wa Biblia, yani wachungaji, wainjilisti na maaskofu hao hawana nini?
wanachoyo sana,
Wanachoyo sana, hawapi watu mahitaji muhimu juu ya neno la Mungu.
hawashibi kamwe.
Hawashibi.
Na hao
Kila siku wanataka tu watu waongezeke.
Sadaka ziongezeke. Waambie watu ukweli waende mbinguni? Hapana, sadaka ziongezeke. Hey, kuvaa hereni mpaka kwenye kwato, sawa, njoo. Hey, funga mabutu yaning'inie mpaka kwenye kisigino, sawa, njoo. Hey, njoo. Hawana lolote rafiki, unapotea.
Na hao ni wachungaji
Na hao ni wachungaji
wasioweza kufahamu neno.
hawawezi wakalifahamu neno. Wapendwa,
Wote pia wamegeuka upande,
wamegeuka upande, wametoka kwenye njia kuu,
wazifuate njia zao,
wanafuata njia za uchochoroni jioni ya leo.
kila mmoja kwa faida yake.
Aha, kila moja kwa wingi wa sadaka, yaani kila moja kwa ajili ya faida yake. Mimi sikuhubiri ujue ukweli unipe pesa. Sikuhubiri ili uninunulie kiatu. Sikuhubiri ili kwamba muwe na siku fulani, kuna lugha fulani hapa,
Tegemeza, tunamtegemeza
tunamtegemeza mwinjilisti. Hapana, hasihitaji. Sikiliza, hubiri neno la Mungu, watu wamjue nani?
Mungu
Wamjue Mungu wao, waende wapi? Mbinguni.
mbinguni.
Maana watu wamechoka, vifo kila siku, magonjwa, njaa, uchumi kwa mbovu, familia zieleweki. Watu wanatamani wamuone Bwana unapowafundisha. Wewe unapokuja na makande yako, umekula umeshiba, unakuja na bla bla, nyimbo za pambio 70. Haleluya, amkeni tena nyumbani, mwende na amani ya Bwana nanyi pia. Sikilizeni, mnadanganywa. Fungu la mwisho jioni ya leo, kitabu cha Mithali 24 mstari wa 11 hadi 12, tunapoelekea kumaliza mahubiri yetu jioni ya leo. Fungu hili lina ujumbe wa pekee kwako. Fungu hili lina ujumbe wa pekee kwangu. Mimi nasimama katika njia iliyo kuu.
Amen.
Mimi nasimama katika kanisa la Mungu. Mimi nasimama katika maandiko matakatifu. Siwezi nikahubiri chochote nikatoa nje ya Biblia. Wapendwa, siwezi nikahubiri chochote kisicho nje ya Biblia. Na sina haja ya kupindisha maandiko matakatifu ya Mungu. Mimi nitayahubiri jinsi yalivyo. Ukipenda wewe utii, ukiacha ni wewe mwenyewe. Ukiokolewa mimi sina faida, ukipotea faida hasara kwako, ukiokolewa faida ni kwako wewe mwenyewe. Na hubiri neno la Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo, siongezi wala sipunguzi.
Amen.
Twende
Mithali 24 aya 11 anasema, waokoe wanaochukuliwa ili wauawe,
na 12, twende. Bwana anasema jioni ya leo, uwaokoe wanaochukuliwa na mafundisho ya hovyo hovyo ili wakauawe,
nao walio tayari kuchinjwa uwaopoe.
na washiriki walio tayari na waumini ambao wao wanaenda kwa lolote ambalo mchungaji atasema, askofu atasema, padri atasema, bila kujua, bila kusoma. Wao wako tayari kwa lolote. Biblia inasema Mungu awaokoe wapendwa.
Amina.
Twende.
Ukisema sisi hatukuyajua hayo.
Ukisema wanaosema jioni ya leo, kwa kweli mimi tangu nizaliwe na ninaisoma Biblia nilikuwa sijajua fumbo hili na nilikuwa sijui, na jioni ya leo Mungu amenileta kwenye mkutano huu, nimeujua ukweli wa neno la Mungu kuhusu kunywa pombe kidogo, na kumbe si pombe, ni hasira. Tutumie kidogo ili mambo ya uongozi katika familia, katika kanisa, mambo yaende vizuri, na si pombe nilivyokuwa najua, na si tumbo langu linywe kwa ajili ya tumbo linalonisumbua, na si tumbo la jioni ya leo nilikuwa sijui, na sasa nimejua. Najikabidhi kwa Yesu, naenda kwa Mungu ambaye ni mfalme wa kweli, ambaye ametupatia neno linalotuongoza. Na unasema uko tayari kuyafuata maandiko matakatifu ya Mungu jinsi alivyo. Simama pamoja nami juu. Simama mpendwa.
Amen.
Maandiko yamesema wazi, neno limefunguliwa, limesomwa masikioni mwenu na kila mmoja amesikia. Ukiwa hauna ubishi, haubishani na neno la Mungu, unahitaji kwenda mbinguni. Na sasa mafundisho yako wazi, uko tayari kusimama katika njia kuu, njia ambayo tunakutangazia jioni ya leo. Piga hatua tuombe, piga hatua. Piga hatua hapo ulipo, sogea tuombe pamoja, sogea tuombe pamoja. Mpendwa katika Kristo, Yesu yupo kwa ajili yako. Mafundisho yamezagaa kila kona, Mafundisho yamezagaa, watu wanapotoshwa, watu wanapelekwa jehanamu, watu wanadanganywa na kuweka katika ukweli utakao kuweka huru. Lengo la Mungu, kila mwanadamu asiwepo akupotea hata mmoja, wote tutubu, na hatimaye Yesu ajapo tumlaki tukapumzike katika makao ya milele.
Amina.
Mungu anahitaji twende mbinguni pamoja na watoto wetu.
Amen.
Mungu anahitaji twende mbinguni na watoto na waume zetu. Mungu anahitaji twende mbinguni na wake zetu.
Amen.
Ni akina nani sasa watu wako tayari? Ni wale ambao wako tayari kulisikia neno la Mungu na kulifuata jinsi ulivyo. Mafundisho hayo yamezagaa duniani, mnafundishwa, mnadanganywa, mnapata dhambi bure, mnajaza matumbo yenu pombe. Neno la Mungu linasema mwili wako ni hekalu la nani?
Na Roho Mtakatifu.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunza mwili wako, tunza mwili wako ili Yesu akae ndani yako. Maana Yesu akai mahali palipo uchafu, mahali penye mazagazaga. Na hata kama hapo una vitu umevining'iniza kwenye kiuno chako, unadhani eti ndio kinavutia mwanaume, unadhani ndio kigezo cha upendo. Upendo haubebwi katika shanga. Haleluya!
Amen.
Upendo haupo katika shanga, umebeba mizigo ya shetani. Jioni ya leo, nenda ukakate shanga zote, kesho uzilete hapa tuzichome moto.
Amina.
Unapotea, umebeba mizigo ya shetani. Ondokana na mambo hayo. Upendo umejengwa katika Kristo Yesu peke yake.
Amen.
Upendo upo ndani ya Kristo. Ukihitaji mume wako akupende, shikamana na Yesu Kristo. Ukihitaji mke wako akupende, shikamana na nani?
Na Yesu Kristo.
Sio vitu hivyo, ni ulaghai. Jioni ya leo, watoto, hebu sogeni nyuma kidogo. Sogeni nyuma kidogo watoto. Sogeni nyuma kidogo. Jioni ya leo natoa wito wa pili. Je, kuna watu wanaosema mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, kwa kweli Biblia imesema wazi na tunagundua njia ya kweli ya kwenda mbinguni. Tumechoshwa na madanganyo hayo, na kwa sababu tumeujua ukweli, tuko tayari kusimama katika njia kuu. Na kwa sababu tuko tayari kusimama katika njia kuu, ili uingie katika, uweze kuwa mshiriki na uweze kuwa mshirika wa njia hii kuu ya kwenda mbinguni, ni lazima uzaliwe kwa ubatizo wa maji mengi. Tutakuja kujifunza habari ya ubatizo ya kunyunyiziwa. Biblia inasemaje? Masomo haya yako mbele, usikose rafiki, njoo na nikualike jioni ya leo. Unasema, kwa kweli mimi nimegundua ukweli wa neno la Mungu, nahitaji kwenda mbinguni ili nijiunge na Mungu huyu wa kweli. Niko tayari kwa njia ya ubatizo kujiunga na kanisa la Mungu. Piga hatua uje hapa, piga hatua. Ni neno la Mungu linahubiriwa wazi mbele yako, ni wewe mwenyewe kuamua. Je, uendelee kuteswa na mafundisho hayo? Uendelee kunyanyaswa na mafundisho hayo? Unahitaji ubatizo. Uko tayari kutembea katika njia iliyo kuu, na unasema, Bwana, siku yoyote ubatizo utakapotangazwa, mimi niko tayari kubatizwa. Kwa kweli ninadanganywa, nimeona ukweli. Mungu hana shirika na pombe, Mungu hana shirika na mvinyo, na niko tayari kumfuata Yesu. Niko tayari kumfuata Yesu. Je, kuna mwingine huko? Kuna mwingine anayesema niko tayari kwa ubatizo. Muda wowote ubatizo utakapoitishwa, mimi niko tayari, nimechoka kudanganywa. Sikiliza, njoo. Njoo rafiki, sogea, wala usiogope. Muda umekwisha, na kwa aibu zako utaendelea kudanganywa, na Yesu anakuja anakukutiliza bado uko kwenye madanganyo. Na kama utaendelea kula vyakula hivyo matango pori, mbinguni hauendi. Usalama wako ni kujisalimisha kwa Yesu peke yake. Usalama wetu ni kujisalimisha kwa Yesu peke yake. Sikiliza, binti moja, mito inatolewa ya ubatizo, na yule binti moyo unamkera, moyo unamkeketa ajitoe kwa ajili ya ubatizo. Kumbe kale kabinti kalikuwa na kahawara ambako anaweza kukaacha. Sasa anasema nijitoe, kweli nikijitoa ninamwacha fulani, nijitoe nisijitoe? Siku alipokubali kujitoa, akaja akasogea mbele, jina lake likaandikwa. Jina lake limeandikwa Alhamisi, siku ya Ijumaa ni ubatizo. Akasema ngoja niende nikamuage fulani mara ya mwisho, niende nikamuage fulani mara ya mwisho.
Nikiagana naye sitarudi tena. Yule binti akaenda. Sikiliza, shetani haagwi rafiki. Shetani hafanyi nini? Haagwi. Usiseme naenda nikaombe ruhusa kwa kiongozi wangu, nikaombe ruhusa kwa askofu, nikaombe ruhusa kwa padri. Sikiliza, haagwi mtu. Yule binti akajipeleka. Si amejipeleka kwenye himaya ya shetani kwenda kufanya nini? Unaenda kumwaga shetani. Rafiki akaenda. Alipokwenda akakutana na swaga za kishetani. Kamwambia, sikiliza, wewe umejitoa kubatizwa, ndiyo, ila mimi sikuzuii kufanywa nini? Kubatizwa.
Batizwa.
Lakini sasa wewe fulani, hivi leo ndo ubatizo umeisha, wa Sabato hao hawatabatiza watu tena. Eti hujaubatiza hujafanya nini? Haujaisha. Unasikia maswali ya mitego. Akasema ubatizo hautaisha leo, wataendelea kufanya nini?
Ubatiza.
Unaonaje ukiahirisha kubatizwa leo? Tumealikwa, walikuwa ni vijana wasanii. Tumealikwa, huyo awara yake ni msanii. Tumealikwa kwenda Shinyanga, wanatoka Mwanza wanaenda kwenye mziki. Unaonaje ukanipa kampani leo, ukirudi basi ufanye nini? Binti naye akakereketwa na mziki, akakubali kupanda gari kwenda wapi?
Ubatizo.
Shinyanga.
Shinyanga.
Safari kaanza. We ni gari, mafuta, gari inaelekea Shinyanga, wanaenda kwenye sherehe, wanaenda kwenye mziki. Sikiliza, wakiwa katikati ya safari, gari ile ikapata ajali. Sauti iliyosikika tu ni ya yule binti. Maneno yaliyosikika akatamka, Mungu wangu, kesho nilikuwa ninabatizwa. Pale pale kwenye gari nzima, yule binti peke yake ndiye aliyepoteza maisha. Alipoteza maisha, hajaitii sauti ya nani?
Ya Mungu.
Roho wa Mungu ananong'ona ndani yako hapo ulipo wewe, nijitoe nisijitoe. Sikiliza, haujui ukirudi nyumbani bila kujitoa kwa Yesu utaamka salama. Hakuna anayejua, hakuna anayejua, hakuna anayejua. Jioni ya leo, je, yupo mwingine ambaye anasema sichelewi, najitoa jioni hii sasa hivi kwa ajili ya kumpokea Kristo? Je, kuna mwingine? Tuombe. Baba yetu, wewe ni Mungu wa kweli. Wewe ni mfalme wa amani. Wewe ni Mungu wa ajabu. Jioni ya leo tumelisikia neno lako likiwekwa wazi. Mafundisho mapotofu yanayofundishwa na wachungaji waongo ambao Biblia imewataja kwamba ni mbwa wasiobweka, hawajui hata neno lako, hawajui kuhubiri, hawajui kuwaelekeza watu na kuwafundisha katika njia inayofaa. Yesu, watu wako wamesikia jioni ya leo neno lako, na kuna watu wako wamejitoa, kuna wengine bado wanafanya shauri ndani ya mioyo yao. Hebu Yesu wafanye mashauri wanayoyafanya ikalete mwafaka wa kukupokea wewe Kristo.
Amen.
Ukweli utazidi kuwekwa wazi katika viwanja hivi.
Amen.
Endelea kutupatia nafasi na fursa, tuendelee kuja kwa ajili ya kujifunza neno lako.
Amen.
Jioni ya leo neno lililopandwa katika mioyo ya watumishi wako liwe ni neno la uzima litakalowaongoza katika njia mpaka Yesu ujapo mara ya pili. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unatenda. Asante kwa sababu wewe ni mkuu. Nyamazisha nguvu zote za mapepo katika jina lako.
Amen.
Wachawi wote walete madunguli ya chomwe, wakutane na wewe katika viwanja hivi.
Amen. Amen.
Wote utuite Bwana tuje kwako. Naam, tupatie nafasi tena jioni ya kesho tunapotawanyika, ni katika jina la Yesu. Amina.
Amen.